Brigedia wao anaitwa Charles Parapara, ndiye mkurugenzi anayesimamia eneo la TEHAMA. Wao ndio kimsingi wamekuja na hili jambo. Kwa hiyo ndugu zangu wote mnaonisikiliza na Watanzania wote kwa pamoja, wajumbe wa bodi, washauri wa masuala ya kodi na watumishi, ni vizuri tuendelee kuenzi talanta ambazo tunazo ndani ya nchi yetu. Ni vizuri sana. Sasa kupitia mfumo huu kuna malengo mahususi ambayo tunaamini ndiyo msukumo mkubwa kwa nini tumekuja na e-filing. Moja, tunasema ni kurahisisha uwasilishaji wa ritani za kodi. Kwa kufanya hivyo utapunguza sio tu gharama za kifedha za kuja na kurudi, lakini pia itapunguza gharama kwa maana ya muda, ili muda mwingi wa mlipa kodi na mshauri wa kodi autumie kufanya majukumu mengine other than kuja kwetu sisi mara zote. Lakini pia tunaamini tija itaongezeka, na sio tija tu, wakati mwingine huku kuonana nao kuna changamoto. Mara wanakuja watu wananiambia si kuna vishoka, si mara kuna vitu gani. Sasa hivyo vishoka vitakuwa kwenye kompyuta zako huko huko, haitakuwa tena unakutana na mimi alafu nasingiziwa kuna kishoka hapo. Kwa hiyo itaondoa mambo ambayo pengine huwa ni mambo ya giza giza. Lakini pia itatusaidia sana kuhakikisha kwamba huyu mlipa kodi anawasilisha ritani za kodi wakati wowote, iwe ni usiku, iwe ni public holiday, iwe ni weekend, hakuna anayekuzuia. Muda wowote unaweza kuwasilisha ritani zako. Tunaamini kwa kufanya hivyo itaongeza pia compliance, itaongeza utii wa sheria za kodi, ambao kimsingi tunatakiwa kutii sheria za kodi kwa hiari, lakini hiari wakati mwingine inakwazwa na aina ya mfumo unaotumia. Tunafikiri kwa kutumia mifumo hii uhiari utaongezeka. Ni matarajio ya mamlaka, lakini pia ni matarajio ya sisi wote tuliomo humu ndani. Kuna aina za kodi ambazo kupitia mfumo huu wa e-filing pamoja na ule mfumo tunaofahamu wa e-filing wa VAT, aina hizo za kodi zitakuwa zinatakiwa ziwasilishwe ritani zake. Moja ni ritani ya makadirio ya kodi ya mapato kwa watu binafsi. Hili naomba nilirudie na kulikazia. Watu binafsi kwa mujibu wa sheria ni kifungu cha 91 cha sheria ya mapato kinaelekeza kwamba kila mtu, sasa hapa nitawauliza wangapi wamesha submit za kwao, katika kipindi cha miezi 6 ya mwaka wa mapato anatakiwa kuwasilisha returns kwa kamishna. Tuliwahi kujadili kihistoria huko na tuliwahi kufanikiwa kujaribu kufanya kwenye moja ya maeneo yetu ya mikoa ya kikodi. Ilileta changamoto kwa sababu ya manageability yake. Watu wengi waliweza kutoa mwitikio wa kuweza kuleta, lakini namna ya kuchakata zile taarifa ilikuwa ni vigumu kwa sababu ya hizo njia ambazo ni physical. Lakini sasa hii imerahisishwa na ni matakwa ya sheria. Kwa hiyo niwakumbushe Watanzania wote kwamba kifungu cha 91 sasa hakina udhuru wa kutokutekelezeka kwa sababu mfumo umewekwa bayana. Ni takwa la kisheria kila kipindi cha kisichozidi miezi 6 kila mtu awasilishe returns za income zake ambazo anazipata. Na mamlaka itachakata taarifa hizo na utapata immediately, wataalamu wataeleza ukisha submit unapata ripoti yako baada ya muda gani, ili kila mtu aweze kuchukua hatua kwenye matokeo ya hizo returns. Na kule kwenye hiyo kifungu kimeweka bayana vyanzo vya income ambavyo mtu anaweza kutakiwa kufile. Moja ni employment. Ameweka tu bayana employment. Sasa wengi hapa ni waajiriwa. Na nyingine amezungumzia kama kuna shughuli mbalimbali ambazo unazifanya na vyanzo vingine vya fedha ambavyo unavipata. Kwa hiyo tunaamini utii huu utaongezeka na tutapata matokeo makubwa na tutaneemeka. Unajua wote tukipokea kodi kama mbaraka, taifa letu litakuwa zaidi ya hapa tulipo. Na mfumo huu uwasilishaji wa return kwa njia ya elektroniki unaambatana miongozo. Kuna miongozo, kuna mafunzo. Kwa upande wa Arusha tayari kipindi cha siku 2 bila shaka tumetoa mafunzo na watu wetu wapo hapa. Na baadhi ya tax consultant nadhani wameshiriki kwenye mafunzo hayo, na tutaendelea kufanya hivyo nchi nzima. Kanda zetu zote na mikoa yote ya kikodi yote tutafikia ili kusudi watu wawe na ufahamu. Teknolojia ni kitu kimoja, lakini inaambatana na absorption capacity. Na absorption capacity inakuja kwa njia ya kujifunza. Kwa hiyo tutatoa elimu kwa kila mahala ili kuhakikisha kwamba kila mtu anatekeleza, anautumia mfumo huo ambao ni rafiki kabisa. Na tunawasihi sana walipa kodi.
Tunawasihi sana wananchi wote kuwa karibu na sisi, kufuatilia miongozo ambayo tutakuwa tunaitoa na tuhakikishe kwamba wote tunatii sheria hizi za kodi kwa njia ambayo ni ya hiari.
Pamoja na simu ambazo ziko kwenye database yetu. Kwa hiyo katika hii hatua, kwa wale ambao contact zao zitakuwa zimekaa muda mrefu, huenda hawazitumii tena, kwa mara ya kwanza watalazimika kufika Mamlaka ya Mapato kuuisha taarifa zao. Ukishajiandikisha kwenye huu mfumo, ukifanikiwa kulogin, kama wewe tini yako ni kampuni, utatakiwa hatua ya kwanza utatakiwa kuchagua watu ambao utawaamini kuwasilisha rekodi zako za mapato. Na ukishawachagua wale watu ambao watakuwa wanawasilisha ripoti zako, utatakiwa pia kumchagua tax consultant. Kwa wale makampuni ambayo yanatumia tax consultant, watatakiwa kuwachagua tax consultant ambao watakuwa wanasaidia kuapprove rekodi zao kwenye mfumo.